Kuanzia sasa, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tunarudisha ule utamaduni tuliokuwa nao mwanzo wa michezo. Michezo ni afya. Wataalamu wa saikolojia na malezi wanasema akili imara ipo ndani ya mwili wenye afya bora. The health mind is within the health body. Kila siku kama unaumwa, ndugu zangu, utaweza kwenda kufanya kazi? Si huwezi, si ndio? Kwa hivyo kumbe kufanya mazoezi ndiyo kinga, sio tiba tu, ni kinga. Wanafunzi, wafanyakazi, wakulima, wajasiriamali na vijana na wazee, tufanye mazoezi ili tuwe na afya bora. Tukishakuwa na afya bora, akili zetu zitakuwa imara. Ukishakuwa na akili imara, utafanya kazi kwa juhudi na yenye kuleta tija kwa maendeleo yako binafsi, lakini pia kwa maendeleo ya taifa. Lakini pili, sio tu kwa kuwa na afya bora wewe kutaleta hayo niliyoyasema. Ukishakuwa na afya bora, utapunguza mzigo wa gharama za matibabu kwa serikali. Serikali inawekeza mabilioni ya fedha kwenye kununua dawa za presha, dawa za kisukari, dawa za malaria na kadhalika. Na magonjwa haya, ndugu zangu, yanaepukika kwa kufanya mazoezi. Nawapongeza pia timu ya Simba kwa ushindi mliochukua kwenye kuvuta kamba, lakini nimeambiwa hata yule mkimbiza kuku naye ni Simba, kwa hiyo hongera. Lakini pia kwenye football. Lakini pia nawapongeza wanayanga wenzangu, maana na mimi mwananchi wa kike, kwa ushindi mnono mliochukua kule kwenye netball.
Wapongeze sana viongozi wote wa matawi yetu ya Simba na Yanga ambao kwa namna moja au nyingine mmeifanikisha siku hii. Lakini kwa nafasi ya pekee kabisa ni washukuru sana mameneja wetu wa benki ya NMB na CRDB. Kwa kweli mmeniunga mkono kwa kiasi kikubwa sana. Bila ninyi tusingefanikiwa.